Yes, alright, mwaka 2025 by the way tumeona kwamba baadhi ya mastaa wa kibongo wakizidi kufanya wondering katika utumiaji wa magari ya kifahari, nazungumzia bima. Sasa kampuni ya Range Rover unaona kwamba ni magari ambayo baadhi ya mastaa wa Tanzania ama wa Afrika wakiwa wana spend time kwamba wana pull up na magari haya ya aina ya Range. By the way, mwaka 2025 ukizungumzia SUV, Sports Utility Vehicle, basi unazungumzia gari ya Range Rover ambalo kwa mwaka huu bwana wamekuja na surprise mpya kwa wale ambao wapenzi wa magari ya I mean SUV kama vile Maserati, Ferrari, Range, Prado, Discover, basi Range Rover wamekuja na kitu kingine ambacho ni so special kabisa. Kwa hiyo stay tuned guys, kabla sijaendelea make sure kwamba una like, una share na comment, lakini pia salia hapa Fim Online kwa ajili ya habari kama hizi kuweza kupata review na habari nyingine kubwa za kiteknolojia katika lugha pendwa kabisa, lugha ya Kiswahili. By the way, hao wanaitwa Range Rover na ni kampuni ambayo inapatikana pale nchini Uingereza, lakini pia waanzilishi wa kampuni hii walitokea pale nchini India. Lakini ukiangalia kwamba wamekuwa moja kati ya magari ambayo yanapendwa zaidi na magari ambayo yanatumiwa na baadhi ya mastaa wengi especially hapa Tanzania. Guess what guys, je, kwa mwaka 2025 tumeona kwamba kuna baadhi ya makampuni mengi, kampuni kubwa zikiwa zimefanya mabadiliko, lakini pia kuweza kuongeza ile nguvu na ushawishi katika utengenezaji ama uboreshaji wa teknolojia ya magari haya. Sasa Range Rover umekuja na kitu kingine kipya ambacho ni surprise ama nguvu kuanzia ile power ya gari yake, lakini pia the way ambavyo motors na pia zile nguvu in general kuonyesha kwamba mwaka 2025 wametoa magari ambayo ni latest, lakini pia ni magari ambayo yaliyoboreshwa zaidi kiusalama na kiutendaji. By the way, let's dive into it. Twende tukaangalie kwamba kipi ama kipi ambacho wamekiongeza katika magari ya Range Rover. Let's get it. Yes, ikiwa na P400 turbocharged inline 6 yenye mfumo wa mild hybrid MHEV inayotoa nguvu ya 395 HP, lakini pia ina P530 twin turbo ambayo ni 4.4L V8 yenye nguvu ya 523 HP inayoongoza ama kuongeza uwezo wa kuvuka hadi paundi 800, I mean 8200. Lakini pia tunasema kwamba magari haya ambayo ni SUV by the way, unaweza kuona kwamba ni magari ambayo yameongezwa na pia gari hili la Range inaingia katika hizi SUV kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini pia ikiwa imeboreshwa. Lakini pia ukiangalia masuala ya kiusalama katika magari haya ya Range Rover, kwa wapenzi wa magari ya Range by the way, wanaweza wakaangalia kuona kwamba je, wameongeza usalama katika maeneo gani? Usalama tunasema kwamba hivi magari haya yana 4 zone, ikiwa ina uwezo wa kupambana na kila aina ya climate control kwa udhibiti wa hali ya hewa kwa kila sehemu ya gari, yani kwamba gari linaweza kulindwa kila sehemu kutokana na kwamba the way ambavyo gari hili limetengenezewa katika usalama wa hali ya juu. Lakini pia tukizungumzia adaptive dynamic kwamba inaweza kuadapt yote, lakini pia inaweza kubadilika kutokana na mazingira ya hali husika. Lakini pia lipo katika hali ya kielektroniki na tunasema kwamba hivi electronic active likiwa na rear locking, na magari haya by the way yamekuwa ni magari ambayo yanapendwa sehemu mbalimbali, na hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana katika magari haya ya Range Rover kwa mwaka 2025. So by the way, niseme tu kwamba bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa review nyingine zaidi uweze kufahamu kuhusu teknolojia mbalimbali zinazoendelea, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera yupo the one and only anaitwa Jamich ambaye kaweza kushuhudia video hii. Niseme tu kwamba bye bye and see you the next one. Ciao.